Omwami chief yuno amanyile khwama 2013 ifwe bene khukholanga vetting ye bursary, bela khwikhalanga sa muofisi chabwe.
Tumefunga mwaka na kupatia wanafunzi wa universities and colleges school fees, bursary. Tumefanya vetting ya kutosha leo, na hapa tumefanya leo vetting ya wanafunzi karibu 5000. Na 5000 students, pesa yenye iko ni pesa kidogo. We cannot give 1000 shillings per student. So ndio watachuja wanafunzi kidogo, tupate wale wana deserve, wapate at least 5000 or 10,000 and above. That is the target that we are going to do. Imekuwa hapa, imekuwa very good. We've worked very fast, we have cleared very early. We have released parents and students to go home and prepare for tarehe 1. We did this because tunajua wanafunzi mwaka ikianza, they need school fees. Na ndio tumefanya wazi, open in daytime. Tumefanya kila kitu. Kila kitu yenye imefanyika, imefanyika hapa leo, iko sawasawa. Kila kitu imeenda straight and we are happy that these things will work well. The committee and the chiefs have worked very well. The chiefs wamevet, wametusaidia kutu identify watoto ambao wanatoka kwa location zao. That is the best we have done. Ile kitu yenye inabaki ni kutangaza, kutoa hii list, kuhanga kwa chief, kuhanga kwa assistant chief na kuhanga everywhere hii list, so that chief wetu watakuwa wanatusaidia kuidentify watoto. Pia wataulizwa waende kwa chief kama tumehanga list, waangalie majina na waweke nini, wasahihishe makosa, ndio tukuje tuandike check, because tuta dispatch the list to the chief's places so that wanafunzi mwenye ataenda kwa chief aone kwamba jina yake ni mbaya, admission number yake ni mbaya, college yake ni mbaya, analeta correction kwa ofisi ndio tuandike checks. And the abuse of social media ya wanafunzi is kwamba they are used by people who purport to be opponents of the leaders ambayo wako in office. For example, mtoto anapewa shilingi 20, ananunuliwa bundles za 20 bob. Kuabuse mbunge mwenye amekupatia 10,000 shillings kama school fees. And that thing should stop. That thing should stop. We must train a good society. We must bring up watoto wenye wanaishi in society for purposes of improving the society. We are not using government money to train bad people. We cannot use the government money to train you. Yaani, mimi ni mbunge nakulipia school fees, uende university, usome Kiingereza ya kuja kunitusi mimi. Surely, you are using the same English I've taught you, because if I never gave you bursary, you wouldn't have gone to school properly. Hata kuna wale wametoka second to school. That is wrong. And that thing is very rampant in colleges and universities, because kuna somebody who has discovered that we have very cheap material in the university, bloggers whom we can use as they call themselves. They are cheap in the university. They can be procured with cheap, either 20 shillings or chrome. Chrome quarter. Then wanakaa kwa meza, they abuse our leader. Hata mwingine, kuna even some students I've seen. Kiongozi ana heshima tu, anaweka watoto kama 20 kwa one place. Yeye ndiye anachukua simu ya mwanafunzi na kutype wrong message na kutuma na kumrudishia simu na anamwagia chrome kwa kilasi. So when you take a legal action, itakuja kushika yule mwanafunzi mwenye simu, ilhali mwenye ameandika ni yule mtu amekaa na yeye na kumpatia shilingi 200. Let us stop commercializing social media abuse. Kama wanataka, and those who want to abuse leaders using social media, let them know that very few, very few people in my constituency, Kabuchai, have smartphones. Very few people have smartphones. So they don't know what they're abusing me. And you realize that you have even 100 names of one person abusing you. One is talking against himself and abusing you. Let us ask them that please use the social media to communicate, to call each other to order, call for meetings, assist each other in assignments. That is the purpose. Love each other. Tuma message za mapenzi. Yes. The social media is meant for, it's called social. They work very right. For example, look at the current funding model of universities. Very stupid. How do you want to just classify mtoto unamweka kwa band, mtoto wa mama mboga unamweka kwa band ya kulipa 200,000 kwa mwaka? How? Watoto wakidemonstrate hapo wakigoma, iko shida gani? That's a wrong funding model.
There are some principals of colleges who are dictators in their own terms. Very serious dictators. Colleges, leave alone universities. They need to live to the terms of the current time also. So watoto wakidemonstrate, sometimes they are genuine. Demonstrating. Let us not just demonize demonstrations. You see, these students you are seeing, wako na macho yenye mzazi wao hawezi ona. Let them do what is right. The only thing is to ask them to do what is right. That's the only thing I can ask. About social media. Demonstrations to me have no problem, so long as they're right. Hata hapa kwangu, ukiona Majimbo hajakupea pesa, kuja demonstrate. Come here with your papers, uoneshe wewe hujapewa pesa ya CDF. Lakini najua mimi si mzazi. The first demonstration unatakana kufanya ni kubeba placard na matawi upeleke baba yako nyumbani. Baba, you have not paid fees.
Amoshi tumekuwa
There's a time I saw students wani, "Hey, hatujapata fees ya Kabuchai ya CDF." Bursary does not pay fees. Bursary inaongeza tu kitu kidogo kwa fees ya mzazi. Sisi hapa university tumemiss mitihani kwa sababu mbunge alichelewa kutupatia bursary. Nani alikwambia ulienda university kusomea mbunge? Mbunge anaongeza ile baba amesema, na ile pesa inapewa na serikali ndio tunapea wewe. Siwezi uza ng'ombe, siwezi uza kuku, siwezi uza shamba yangu nikalipia mwanafunzi. Nachukua ile treasury imetupatia. Saa hii treasury iko inatupatia pesa, nitalipia wanafunzi. Haya, mtu aliniuliza hapo, utatupea pesa ngapi ngapi? Mimi najua pesa yenye nitawapea yote total yenye niko nayo hapa, lakini sijui pesa yenye nitagawa mtoto mmoja mmoja, kwa sababu italingana na wangapi wameapply. I will divide into equal terms. Kama watoto wamekuja ku apply 1000 na nimepanga 10 million, I will give everybody 10,000. Kama wameapply 2000 na nimepanga 10 million, I will give everybody 5000. Kama nimepanga 10 million, wameapply how much? 10,000. Unapata pesa ngapi ngapi?